Yes bwana, huenda safari ya Ibraah ya mwaka 2024 imekwenda, yani kwamba ile safari basi imekwenda vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anataka, na ni miongoni mwa wasanii ambaye ameweza kuhusika takriban katika ngoma tisa, na katika ngoma tisa ambazo Ibraah amehusika basi zote ni hit song, tatu za kwake, sita ameweza kufanya collaboration. Of course Ibraah alionekana yuko na Vanilla, wakawa rekodi nyimbo yao na mwisho siku imeweza kutoka wimbo wao, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Hakunaga. Kwa hiyo Hakunaga yake msanii Vanilla akiwa amemshirikisha Ibraah imeendelea kupata mapokezi makubwa baada ya kuachiwa jana, I mean, jana asubuhi, na mpaka ninavyokuambia sasa hivi imeweza kufikisha streams milioni 1 katika platform ya Audiomack, lakini kwa upande wa YouTube Hakunaga imekimbia na kukamata nafasi ya nane huku ikiwa na jumla ya watazamaji 145,000 hivi ndani ya saa 12 hivi tu. Vanilla amekiri kuwa haya ni mapokezi makubwa huku akieleza kuwa yeye hajawahi kupata namba hizi tangu alipoanza muziki. Hakunaga inapatikana kwenye digital platform zote za muziki. Nenda sasa kasikilize muziki mzuri, na pengine kwamba jinsi ambavyo Vanilla alivyosema kwamba haya ni mapokezi makubwa na akieleza kwamba hajawahi kupata namba hizi tangu alipoanza mziki. Pengine watu wanaweza kusema kwamba nguvu ya Ibraah imepelekea hii ngoma ya Hakunaga kuweza kuonekana kubwa na idadi ya namba kuweza kuingia nyingi sana katika upande wa Audiomack mara baada ya kolabo yao ya Hakunaga. Of course kitu kingine ambacho mimi naweza kusema ni kwamba watu walikuwa wanatamani kuona je, hii kolabo itafanikiwa kwa kiasi gani, kwa sababu ukiangalia hizi ni record label mbili tofauti, Konde Gang lakini pia ni na Kings Music. Na of course kama unakumbuka kwanza kipindi cha nyuma kwamba kuna wasanii walitoka Kings Music wakaenda Konde Gang. Kwa hiyo labda pengine watu walikuwa nadhani kwamba itakuwa ni ngumu sana labda msanii wa Kings kufanya kolabo na msanii wa Konde Gang ama msanii wa Konde Gang kufanya kolabo na msanii wa Kings Music, kitu ambacho kimekuwa ni vice versa kwamba imefanikiwa na kufanikiwa kwao imekuja kwa ukubwa zaidi. Tumeona kabisa numbers nyingi sana, over streams 1 million katika mtandao wa Audiomack, kitu ambacho ni kwa muda mchache imeweza kufanikisha hivyo. Sasa imagine kwamba kadri muda unavyoendelea itakuwa na stream ngapi. Of course Ibraah ni miongoni mwa wasanii ambaye safari yake ya muziki mwaka 2024 imekuwa ni safari kubwa sana, na tumeona akihusika katika takriban ngoma tisa hivi, ambapo tatu ameweza kuimba mwenyewe, ambapo ngoma ya kwanza Dharau amemshirikisha bosi wake Harmonize, lakini pia Ibariki, na kuna ngoma nyingine ambayo imenitoka, lakini pia Ibraah ameweza kuimba mwenyewe. Lakini ukija katika upande wa collaborations ameweza kuhusika katika collaborations takriban sita. Ukiangalia katika upande wa Singeli ameua zaidi, lakini ukija katika collab hii hapa yeye na Vanilla, ukija kwa Maosama, ukija na collab zingine ambazo ameimba na Dayo, kitu ambacho ukiangalia jinsi gani ambavyo Ibraah ameweza kufanya maajabu yake. Kama Harmonize anavyosema kwamba siku hizi Ibraah anachanganya vichwa, basi tunaamini kwamba kweli huenda Ibraah anachanganya watu vichwa, na pengine katika safari yake muziki ya mwaka 2024 basi imekuwa ni safari kubwa zaidi na ni miongoni mwa safari ambayo imeweza kumuongezea mafanikio makubwa. Ibraah ni miongoni mwa wasanii ambaye sasa hivi amekuwa kimbwa sana, ndio msanii ambaye amefanya vizuri katika mwaka 2024, lakini pia mashairi yake yamepelekea watu kuweza kumpa maua mengi sana Ibraah. Lakini pia kuna wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, wamekuwa wakishindanishwa sana na Ibraah kwamba huenda kwamba Ibraah amewazidi pakubwa sana katika huu mwaka 2024. Hata hivyo Ibraah pamoja na Vanilla wamekuwa wakipiga matukio vitisho kwa baadhi ya wasanii kwamba hii kolabo itakuwa ni hatari, na of course tumeona kabisa kolabo ni hatari. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania.